Yes, time ya update kupitia SamMisago TV. Kama ambavyo unafahamu, mtandaoni kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko. Na mimi nimeona si vibaya nikakuchukulia baadhi ya matukio huko na nikakusogezea hapa ukaweza kufahamu nini hasa kinaendelea huko. Ni time yako nzuri, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mengi zaidi. Tunafahamu jana Harmonize alitangaza kuhusiana na show yake ya Harmonize ambayo itafanyika Disemba 25 pale Warehouse na kuhudhuriwa na watu tofauti tofauti wakiwemo mastaa, watu mashuhuri, na yeye mwenyewe kuwataka watu hao wote kuweza kununua ticket. Hatatoa mwaliko wa namna yoyote kwa wale watu ambao watafika siku hiyo. So kama ni msanii unabidi ununue ticket either VIP, VVIP au popote pale ambapo panakufaa ili uweze kushuhudia show hiyo hapo ya Harmonize. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuna stories nyingi sana kwa sababu Harmonize pia alitangaza meneja mpya siku ya Disemba 25 kwenye Harmonize. So atakuwa ni nani huyo, bado wako wanasubiri kufahamu ni hasa atakizungumza. Lakini ukipita kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi Sallam SK kuwa ndio manager ambaye huenda Harmonize akamtangaza, taarifa rasmi, lakini hiyo ni taarifa ambayo inaenea kwenye mitandao ya kijamii na Waswahili wamekuwa wakitumia misemo yao pia, lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Wengi hawakutegemea pia kama Harmonize angetoa shout out kwa mtu kama Sallam SK mara baada ya Zanzibar kwenye show yake, lakini pia wengi hawakuwa wanaona kama hiki ambacho kinaonekana sasa hivi ni kitu ambacho kingekuja kutokea. Kwa hiyo watu wengi pia wamekuwa hiyo story kwamba huenda huyo meneja ambaye Harmonize amemsema hapo atakuwa ni Sallam SK. Wewe unaiona hivyo? Unamwona Sallam kama moja kati ya wa Harmonize baada ya Disemba 25? Tuendelee kusubiri kufahamu mengi pia kupitia SamMisago TV. Cha moja tu, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha turn on notification kwa sababu kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi itakuwa inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Fanya hivyo, tufuatilie. Lakini una maoni gani juu ya taarifa hii au tetesi hizi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Sallam SK akaichukua nafasi ya manager wa Harmonize, aliyekuwa manager wa Harmonize Kajala, mara baada ya uhusiano wao kuvunjika? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, lakini pia Wasafi Bet pamoja na Magic Builders International.